Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama tulivyokueleza ni kwamba tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo wakili Nelson Havi, 49th President of the Law Society of Kenya. Tutazungumza mengi tu ambayo amekuwa akijiri katika taifa la Kenya na tuweze kufahamu mtazamo wake kuhusiana na yale ambao yamekuwa yakijiri katika taifa la Kenya. Lakini kwanza kabisa tuweze kumkaribisha wakili katika studio zetu za Radio Maisha. Wakili, karibu sana. Good morning.
Good morning.
Uko salama wakili?
Salama salmin.
Okay, karibu. Vizuri kukuona, long time wakili.
Asante.
Uko salama kabisa?
Nafurahia kuwa katika studio siku ya leo.
Kiswahili kinakupiga, utajaribu eh?
Tutajaribu. Tupatia kigugumizi basi tutajaribu Kiingereza.
Okay, inaruhusiwa pia, unaweza kuchanganya changanya kidogo. Na nafikiri wakili, wacha tuanzie mbali kidogo. Mengi yamekuwa kijiri katika taifa letu na yale ambayo yamekuwa yakiendelea, tumeona kumekuwa na maandamano, Wakenya wamekuwa wakilia kuhusiana na maswala ya kiushuru, rais akageuza baraza lake la mawaziri. Haya yote ambayo yamekuwa kijiri wakili, kwa muda huu wa miaka kama miwili hivi ya uongozi wa Rais Dr. William Ruto, maoni yako yepi kuhusiana na yote haya ambayo yanaendelea katika taifa hivi sasa?
Jana nilihudhuria ghafla ya mzee mmoja anaitwa Joseph Muthee ambaye alikuwa mmoja ambao walifungwa wakati Waingereza waliposema kwamba hawataki kuona watu wakipigania uhuru.
Naam.
Alipoulizwa kwa maoni yake ni jambo gani ambalo lapaswa lifanye ili serikali ihudumie wananchi wa Kenya kwa njia bora, alisema ni muhimu serikali iwe serikali ya haki yenyewe na serikali iongoze kwa uhaki na uhalali kulingana na sheria.
Naam. Naam. Okay. Naam.
Na tumeona miaka miwili ambayo imepita kumekuwa na mvutano mkubwa baina ya serikali na wananchi wa Kenya.
Naam.
Kwa nini?
Naam.
Uliposema kwamba gharama ya maisha imeenda juu, bajeti ilipopitishwa ilikuwa inakandamiza Wakenya, ndiposa Wakenya walijitokeza wakaenda wakavamia bunge, wakachukua bunge.
Naam. Naam.
Alafu baada ya bunge kuvamiwa, rais alikuja mwanzo na hasira akasema kwamba atakabiliana nao, lakini nadhani alipoenda kulala akagundua kwamba yeye ni kibaraka wa raia.
Naam. Naam.
Alipoamka keshowe akasema kwamba nitatupilia mbali huu mswada ambao huenda ukagandamiza Wakenya.
Okay.
Baada ya masiku machache iliyopita akavunjilia mbali bunge, akasema kwamba hawa wabunge, sorry, si bunge, akavunjilia mbali baraza la mawaziri, akasema kwamba hawa mawaziri hawajanipatia wasia bora, nitakaa nizingatie mwongozo wa kikatiba, nisikize maoni ya Wakenya, alafu niunde baraza lingine la mawaziri.
Naam. Okay.
Lakini alipounda baraza lingine la mawaziri alileta wale jamaa ambao wamewatimua, na wananchi wengi walikasirika.
Naam.
Wachache walifurahia kwa sababu walisema, mmoja wetu ameteuliwa kuwa waziri, sasa furaha kwetu, tutakuwa na maendeleo. Lakini huo ni upuzi. Ni upuzi kwa sababu la muhimu ni kuhakikisha kwamba tuko na serikali ya uongozi bora, serikali ambayo haigandamizi wananchi, serikali ambayo inazingatia katiba na mwongozo wa kisheria, serikali ambayo inaheshimu uamuzi wa mahakama.
Okay. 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 Naam.
Je, tuko na serikali kama hiyo?
Okay.
Ikiwa tunaweza kujipatia jibu kwa hilo swala, tutaelewa shida ilitokea wapi, tuko wapi na yapaswa twende wapi.
Okay. Okay.
No.
Wakili, pia nikikurudisha nyuma, kuna wakati fulani tuliona ulikuwa umeingia katika chama cha UDA.
Yes.
Bado uko ndani ama ukajitoa kabisa katika chama cha UDA?
Mimi ni mwanachama wa UDA.
Okay.
Mimi nilimpigia debe Dr. William Samoei Ruto.
Naam.
Mimi nilimpigia kura Dr. William Samoei Ruto.
Okay.
Mimi sina tashwishi yoyote katika maoni yangu kwamba uamuzi wangu ulikuwa uamuzi bora.
Okay.
Lakini siridhishwi na namna ambayo serikali inaendeleza uongozi wake.
Naam. Okay.
Na niko na haki kama mmoja wa wale ambao waliweka hii serikali mamlakani kuikosoa kutoka ndani.
Okay.
Waelewa? Na nimesikiza kuna wengi ambao wananiambia wewe uko serikalini, wewe ni rafiki ya Ruto, mbona usimpigie simu?
Kabisa.
Sina budi, sina lazima yoyote kumpigia simu.
Lakini ni rafiki yako wakili, marafiki huambiana.
Sikiza, mimi ndiyo nimemwambia, nimempatia wasia wangu.
Marafiki wa kweli haswa. Okay.
Lakini yeye kama rais hana lazima ya kunisikiza, sababu yeye ni rais.
Naam. Okay. Naam.
Na mimi kama Mkenya nina haki ya kukosoa kutoka nje ama kutoka ndani. Kwa wakati huu nitakosoa kutoka ndani, kwa sababu rafiki mzuri ni yule ambaye hataondoka katika sehemu yako. Atakaa na wewe, atakwambia ndugu, hapa umekosea, hapa umeenda sambamba, turekebishe hapa na pale. Na mimi nitaendelea kutoa simulizi zangu kusema kwamba hapa rais amefanya vema, hapa amefanya vibaya, kwa sababu ni sisi ambaye tulimweka mamlakani, ni serikali yetu.
Naam.
Lazima tuhakikishe kwamba serikali inahudumu kulingana na katiba na sheria, na kwa msingi kulingana na mapenzi ya Wakenya ambao walituweka mamlakani.
Okay. Kwa sababu umekuwa ukizungumza sana wakili Nelson Havi, na tumefuatilia unazungumza katika mitandao ya kijamii, unakuja katika vyombo vya habari, unaenda katika televisheni, unayazungumza yote haya. Sidhani kana kwamba rais hajapata hata fununu ya yale ambayo unayazungumza, na ikiwa hajapata fununu au amepata fununu na hajasikiza, tatizo linaweza kuwa wapi kwa rafiki yako, ya kwamba rafiki yangu, sidhani kama rafiki yangu anaweza kuniambia Zuli, hapa naona kidogo hapaendi sawa, lazima kama akili zangu ziko sawa nitasikiza niseme ni kweli.
Kaka, sitakuruhusu unipatie uwanja wa kumkosoa rais, sababu rais ni mtu ambaye anapewa heshima.
Okay. Naam.
Kazi yangu ni kutoa maoni yangu kuhusu mambo.
Okay.
Mambo ambayo ni mabaya nitayasema. Lakini mimi ni mzee, mimi ni mzee wa heshima.
Naam.
Sitakaa hapa kumkosoa mzee mwenzangu.
Alright.
Lakini jukumu langu kusema kwamba jambo hili lijafanywa namna bora, jambo hili limefanywa namna hii.
Naam.
Na nitaendelea kufanya hivyo, sababu mimi sina aibu yote.
Okay. Yeah.
Naam.
Okay. Tutakuja katika kuangalia maswala ambayo umesema hutamkosoa, lakini utatoa maoni yako ya kwamba ikiwa angekupatia nafasi ama angekupigia simu au akupatie sikio akwambie rafiki yangu wakili Nelson Havi, sawa, kwa sababu tushafika hapa already, yashamwagika, hayazoleki tena. Ikiwa mtakaa chini au mtazungumza naye, utamwambia hapa na hapa na hapa na hapa ndio naona kidogo kuna utepetevu, naona tungefanya hivi na hivi.
Wewe unielewi, ama kama unanielewa, uko na nia ya kuniweka katika mtego.
Naam. Nisiweke katika mtego na
Sikiza, rais huchaguliwa kulingana na uratiba wa katiba. Namna ambayo rais anahudumu imewekwa katika katiba.
Naam.
Rais ako na mwanasheria mkuu ambaye amepewa jukumu la kumpatia wasia kuhusu masuala ya katiba na kisheria.
Okay.
Hilo si jukumu langu. Jukumu langu ni kama mwanakenya wa kawaida, sababu mimi ni mwanakenya wa kawaida na niko na haki kama mwanakenya wa kawaida kutoa maoni yangu, na nitaendelea kutoa maoni yangu.
Okay. Aha. Okay.
Ikiwa rais atapendezwa asikize maoni yangu, basi aweza kusikiza, lakini hana lazima ya kunisikiza. Na mimi sina haja, sina hamu ya kumtafuta, ya kumpigia simu, kumpatia wasia wangu.
Okay.
Akitaka upate katika mtandao, basi ataupata. Lakini maoni yangu ni haya.
Okay.
Mambo ambayo yanaendelea si mema.
Naam.
Na ikiwa yataendelea hivyo, basi serikali itasambaratika.
Okay.
Itasambaratika kwa haraka sana.
Okay. Labda nitarekebisha swali langu wakili. Ikiwa nikurekebisha, tunarekebisha wapi haswa ambapo naona hapa panavuja?
Mwanzo, gharama ya maisha iko juu.
Naam. Okay.
Ule mswada uliotupiliwa mbali na rais wa kifedha usirudi.
Wa kifedha. Naam. Okay.
Uelewa? Kuna makosa madogo yaliyofanywa. Alipowatimua wale mawaziri, ilikuwa jambo bora atafute wengi walio na uwezo wa kuhudumu kama mawaziri wapya.
Naam.
Huwezi kumtimua mtu alafu umrudishe mamlakani. Cha pili, haki za kibinadamu lazima ziheshimiwe.
Naam.
Kuna watu wengi sana wametekwa nyara, wamezuiliwa, wamepotea, wameuawa.
Naam.
Tunapoongea wakati huu kuna miili karibu 250 katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City Mortuary ambayo haiwezi kutambulika.
Naam.
Alafu serikali inapoambiwa kwamba kuna watu wamepotea, serikali inasema kwamba sijui, hebu mniletee orodha ya wale watu ambao wamepotea nijue. Unajua ni jambo la aibu sana kwa serikali kusema jambo kama hilo, kwa sababu Serikali ndio iko na uwezo wa kujua wewe na mimi tuko wapi. Iko na jukumu la kuhakikisha kwamba tuko na maisha yetu hayako hatarini.
All right.
Nikiwa maisha yetu yako hatarini, ni nani anahatarisha maisha yetu? Ikiwa serikali itatuambia kwamba haijui waliopotea walipo, nani atatuambia walipo? Mambo hayo matatu nimeorodhesha ni ya msingi sana.
Naam. Okay.
Gharama ya maisha, kuhudumu kulingana na katiba, kudumisha haki za kibinadamu ni mambo ya msingi sana.
Naam.
Hayo matatu yakizingatiwa, basi huenda serikali isiendelee kuzoroteka na kudidimia, kwa sababu wakati huu imezoroteka. Ikiwa hatutakuwa na marekebisho ya haraka, basi tutakuwa na shida kubwa.
Naam. Alright. Na natakuja kuzungumzia hayo manake baadhi ya haya maswala yapo kwenye katiba, na ni juzi tulikuwa tunasherehekea miaka 14 ya kuwepo na hii katiba ambayo tuko nayo sasa. Kwanza wakili, unahisi ya kwamba katiba tulio nayo iko sambamba?
Katiba tulio nao iko sambamba, haina dosari yoyote.
Okay.
Shida ni kuitimiza.
Naam. Naam.
Kuna vipengee vingi sana vya katiba ambavyo vijatimizwa.
Naam. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu tuko na mpangilio bora uliowekwa na katiba yenyewe.
Naam.
Lakini viongozi ambao wako mamlakani wanaona katiba ni kama kizuizi kwa hao kuendelea kuhudumu. Na jambo kama hilo ni jambo baya, sababu katiba ni ule mkataba baina ya Wakenya na viongozi. Na wewe kama kiongozi uliyechaguliwa ama uliyeteuliwa, yapaswa ufahamu kwamba wewe ni kibaraka wa wananchi. Uelewa? Kwa mfano, tunapozungumza wakati huu, bunge lapaswa kutimuliwa kwa sababu bunge lenyewe
Lote kabisa litimuliwe.
lapaswa kutimuliwa kwa sababu bunge halijahudumu kulingana na mwelekeo wa katiba yenyewe.
Kwa nini wakili?
Bunge halijahudumu kulingana na maombi ya wananchi. Ule mswada wa kifedha, dosari ilitokea wapi?
Naam.
Ilitokea kwa bunge lenyewe.
Naam. Lakini tuliitwa katika Ikulu, hatujui kile ambacho kilijiri pale. Na tunavyojua ya kwamba ndio wakili, na unajua vizuri tunapoingia kwa siasa, mara nyingi ukienda kinyume na maadili au matakwa ya chama chako inakuwa umekuwa msaliti. Na hapa tumeitwa kwenye Ikulu kabla hatujapiga kura.
Nilikuwa nikiongea katika kipindi kile cha Kiingereza, nilisema katika miaka ya 80 kulikuwa na wajumbe wanne.
Naam. Naam.
James Orengo, Gitobu Imanyara, Lawrence Sifuna na Natumai Chotara.
Naam.
Walihudumu katika serikali ambayo haikuzingatia haki za kibinadamu.
Kweli kabisa.
Serikali ambayo ikiwa utamkosoa rais huenda ukauawa.
Kweli.
Lakini wale wanne ambao walikuwa wanachama na wabunge waliochaguliwa katika chama cha KANU
Naam. Naam.
waliendelea kukosoa serikali ya Rais Daniel Arap Moi na walitetea haki za kibinadamu za Wakenya.
Naam.
Wakati huu tuko na katiba ambayo inalinda kila mtu. Huwezi kuniambia kwamba ikiwa mbunge atatetea Wakenya atauawa namna ambao walikuwa wanauawa katika wakati wa Jomo Kenyatta.
Okay.
Wanielewa? So huu ni uoga wa ushenzi, upuzi, upumbavu.
Nakuelewa. Okay.
Yapaswa wawe na uwezo wa kuwa na maoni yao ambayo yanalingana na katiba kisheria, na la msingi yanaambatana na maombi ya wale ambao walikuchagua kwenda afisini. Hata mimi nilipochaguliwa kama rais wa muungano wa mawakili, nilikuwa na mwelekeo ambao haukuyumbayumba, kwa sababu
Naam. You are very tough by the way, wakili. We must say Mugala muue, lakini haki yake apewe.
bila shaka, sababu nilijua mwelekeo wangu nimepewa na wananchi.
Okay. Naam. Okay. Naam.
Na ikiwa umepewa mamlaka na wananchi, haupasi kuwa na uoga.
Naam.
Tulilumbana na hawa makabwela na matapeli wote. Yeah.
Okay.
Na tulihakikisha kwamba sheria ilidumu, haki za kibinadamu za Kenya zilidumishwa.
Okay.
Najua kama Rais Uhuru Kenyatta Alitaka kwa mienendo mingi sana kunihujumu, lakini hakufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nafanya jambo la haki na la kweli, na nilikuwa nazingatia la msingi, katiba, sheria na maombi ambayo nilipewa na walinipa mamlaka ya kuhudumu. Ndiposa mimi nasema kwamba ikiwa wewe ni mbunge uliochaguliwa na wananchi, uoga upo wapi?
Hao ndio watu wa kwanza kulingana na wakili Nelson Havi kwamba wao ndio walianza kunajisi hii katiba.
Kabisa. Na wameinajisi vibaya sana.
All right. Na hivi majuzi ni kupitisha hii the controversial contentious mswada wa kifedha.
Na kuongezea hapo. Hawa mawaziri walioteuliwa mara ya pili ambao walikuwa wametimuliwa hapo mwanzo, haikupaswa waidhinishwe na bunge. Bunge haikupaswa kuruhusu rais kuwateua mawaziri kutoka kwa upinzani. Ilikaidi sheria. Walikuwa wapi? Mbona waliruhusu mambo kama haya?
Okay. Kando na hawa ambao walirudishwa, wakili Nelson Havi, ni kwamba angalau tulijaribu kusema kile ambacho rais mwenyewe alisema, it's a broad based government, ya kwamba kina Nelson Havi walikuwa nje, kina Zuli walikuwa nje, wacha tuwalete tuje tufanye kazi pamoja.
Makosa ni ya rais. Rais alichaguliwa na watu wengi sana. Uelewa?
Okay.
Tulipigana vita vingi, tulimshinda Uhuru Kenyatta, tulimshinda Raila Amolo Odinga.
No.
Mbona hakuona ubora wa kuteua baraza la mawaziri kutoka wale watu ambao walimweka mamlakani? Mbona hakuona uzuri wa kufanya kazi na wale watu ambao walimchagua? Huwezi enda kumteua adui wako aje katika jumba lako ili afanye kazi ambayo wewe mwenyewe umeorodhesha.
Hakuna maadui kwenye siasa, lakini wakili.
Sikiza, Huenda nimetumia jina tofauti.
All right.
Kwa Kiingereza tunasema wapinzani wako.
Okay.
Au kwa Kiswahili ni wapinzani.
Ni wapinzani, ndio.
Twende kwa mfano katika, tuzingatie manifesto ya Kenya Kwanza. Hustler Fund. Hawa watu walipiga Hustler Fund. How will they implement Hustler Fund?
Okay.
How? They won't.
Changamoto.
Wataiharibu kutokea ndani.
Okay.
Na nimekuambia Rais William Ruto alichaguliwa kwa wingi wa kura. Hakuwa kama Rais Daniel Arap Moi katika uchaguzi wa 1997 uliombidi aende kuchukua watu kutoka katika upinzani. Unaelewa? Hakuiba kura kama Uhuru Kenyatta katika muhula wake wa pili iliyombidi amlete karibu Raila Amolo Odinga. Alichaguliwa kwa kiwazi, kwa wingi wa kura. Shida yake ilikuwa wapi? Unaelewa? Na kumleta huyu Raila Odinga katika serikali yake. Huo ni mwanzo wa kusambaratika wa serikali ya Dr. William Samoei Ruto.
Okay. Wakili, nataka tusonge mbele na naona tayari baraza hili la mawaziri hawajahudumu kwa muda mrefu na tayari kuna changamoto ambazo zimeanza kuonekana kwenye baraza hilo la mawaziri. Kwanza nafikiri umeona yale ambayo yanaendelea katika uwanja wa kimataifa wa JKIA. As we speak, kuna go slow hapo kwenye uwanja wa JKIA. Tayari ni changamoto hiyo kwa waziri ambaye anahusika. Kando na hayo, alikuwa naangalia leo kwenye gazeti la The Standard hapa, na naona pia waziri ambaye anahusika na masuala ya blue economy na mambo ya uvuvi, Hassan Ali Joho, pia lazima aende explain kuhusiana na mradi wa karibu 160 million ambao ni mambo ya fishing, na vile vile pia tumeona mambo ya migomo ambayo imekuwa ikiendelea, ama ile ambayo inatarajiwa kushuhudiwa kwa upande wa walimu, kwa upande wa madaktari. Waziri, I mean, wakili, unaona kwamba kutakuwa na mageuzi hapa ama
Hata ukitaka niwe waziri nitakuwa waziri.
Amen, amen. Unaona kwamba kutakuwa na mageuzi yoyote hapa? Liko tayari, hata nimesahau moja tayari, Opiyo Wandayi naye anakabiliwa. Tulisema ya kwamba mambo ya stima, kumekuwa na national blackout as early as last week. I mean, wakili, kutakuwa na mageuzi ama ni yale yale ya kwamba Msitu ni ule ule, nyani ndo tofauti.
Ni dhahiri ya kwamba kuna upungufu wa shida katika serikali ya Kenya wakati huu, kwa sababu tuanze mwanzo, umesema kwamba uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta huenda ukaibwa, na tunasikia kwamba kuna mgomo kule, na huu mgomo ungezuiliwa kwa sababu mwanzo Wanakenya walisema kwamba hatuna upungufu wa mafundi Kenya, hatuna upungufu wa ujuzi, na mbona mnaenda katika mkataba na huyu jamaa kutoka India anaitwa Adani na mnauficha huu mkataba?
Naam. Kuna mgomo, naam. Very true.
Lengo ni nini? Lengo lenu ni nini hasa? Na unajua raia huwa hawapendi mambo ambayo yanafanywa kwa ufiche, kwa sababu raia ndio wako na mamlaka kuu. Na tumeona mahakama imeweka kikomo huo mpango wa kuchukua uwanja wa ndege. Hao waungwana ambao wanahudumu katika uwanja wa ndege wameenda katika mgomo, na wako na haki ya kwenda katika mgomo kwa sababu, yes, wako na haki sababu wao ni Wakenya, na inaashiria kwamba kuna ukosefu wa mwelekeo bora kulingana na namna ambayo serikali inaingia katika mikataba.
Naam. Wako na haki kabisa. Okay. Naam.
Sababu ikiwa mikataba hii itapora Wakenya mali ya umma, basi ni mikataba mbaya. Twende katika swala ambalo lingine ulileta.
Naam.
Kuna waziri ambaye amepelekwa mahakamani kwa sababu mmoja amesema kwamba hana uwezo wa kuhudumu kama waziri. Tena tujiulize, ikiwa alikuwa na hiyo dosari, mbona aliteuliwa kuwa waziri?
Naam.
Ikiwa alikuwa na hiyo dosari, mbona bunge lilimuidhinisha awe waziri?
Akuwa waziri. Naam.
Elewa. Jambo lingine ambalo
Ni mambo ya stima, wakili.
tumekuwa na blackouts nyingi sana. Simulizi ambazo tunapewa hazina msingi, hazijibu maswala ambayo Wakenya wanauliza. Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia kwa maoni yangu, kunao wengi mamlakani ambao wamepewa majukumu makubwa makubwa, lakini hawaelewi
Naam. Naam. Majukumu yao.
majukumu yao.
Rais mwenyewe alisema, najua kuna baadhi ya watu ambao nimewateua hapa kwenye hizi wizara. Sad thing ni kwamba katika ile baraza lake la kwanza la mawaziri ya kwamba kuna hawa ambao nimewateua na najua hata ukimpigia simu haelewi yale ambayo yanaendelea katika wizara yake. Unahisi ya kwamba ni makosa ambayo amerudilia tena katika hii baraza la pili la mawaziri, ama itakuwa ni mambo ndo hayo hayo na hudumu miaka miwili tunabadilisha tena hivyo hivyo tu? That's the cycle, wakili.
No, rais ni mtu mwerevu sana, ako na uelewevu mkubwa sana.
Okay.
Shida iliyoko ni kwamba amezingirwa na watu wengi ambao hawana uelewevu kama wake, watu ambao hawana ujuzi, hawana mwelekeo bora, ama hawana bidii ya kuhudumu.
Okay.
Na mimi nitakwambia kibinafsi, ikiwa nitapewa mamlaka, siwezi hudumu na watu washenzi.
Okay.
Hapana, mimi sipendi kuwa na watu washenzi.
Okay.
Na ikiwa utataka kuwa na uongozi bora, yapaswa ujizingire na watu werevu.
Naam.
Unaweza kuwa na washenzi kadhaa ambao waweza kuchekesha, lakini kuwa na watu werevu wengi ambao watakupatia mwelekeo bora, watakukosoa, watakwambia hapa hatujafanya vyema, tufanye hivi na hivi.
Okay. Naam.
Lakini kuwa na watu ambao kazi yao ni kupigia tu makofi kila wakati, basi wale wajinga watakufanya wewe uwe mjinga. Na wakikufanya uwe mjinga, wewe ndio utasambaratika, utaanguka, mamlaka yako yatapotea.
Okay. Naangalia leo kabla ya kuzungumza na nafikiri itakuwa pia ni muhimu sana kuzungumza kuhusiana na masuala ambayo yanamkabili acting IG Gilbert Masengeli, lakini kabla hapo kwenye ukurasa wa 16 leo, wakili wa gazeti la The Standard wanasema Joho faces hard questions as members of parliament probe 106, 100, 1.6 1.6 billion fish stock assessment. Wanasema MPs were stunned after the Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs revealed it had spent 1.6 billion to assess the Indian Ocean in the 2023-2024 financial year.
So tunatumia 1.6 billion kwenda kuassess mambo ya fish stock kwenye Indian Ocean. Some of the questions ambazo are lingering.
Kwa nini wabunge washangazwe? Wabunge wenyewe ndio wamejiletea mkasa huu.
Okay. Ni mwiba wa kujitekea.
Wabunge wenyewe ni mwiba wa kujidunga, hauna pole.
Okay. Hauna pole.
Wabunge wa Kenya ni washenzi sana.
Wa.
Ni washenzi. Pole, ni washenzi.
Okay.
Wao ndio waliidhinisha mambo kama haya. Wanashangaa nini?
No.
Lakini washenzi zaidi ni Wakenya sisi, mimi na wewe.
Okay. Kwa nini tena sisi ni washenzi?
Mbona tuwaruhusu kila wakati?
No.
Tunawachagua kila wakati. Wanapoteuliwa sisi ndio tunawatengea sherehe kuu. Ile hali tunajua kwamba hawana uwezo wa kufanya kazi ambao wamepewa.
Hiyo kazi.
Yapaswa tujilaumu sisi kama Wakenya. Na ijapokuwa tunajipa lawama, tusikufe moyo. Tuangalie tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi.
Okay.
Tunapozingatia mambo hayo matatu, tutakuwa na uwezo wa kuwa na mwelekeo bora wa kutizama kwa upana mambo ambayo yanahitaji kurekebishwa. Na mambo ambayo tumejadili hapa hapo awali ni mambo ambayo yanahitaji kurekebishwa.
No.
Ikiwa kiongozi ako na dosari, tuanze kwa mfano kama Gilbert Masengeli, mtu ambaye amepewa jukumu kubwa la usalama wa kitaifa, kuhakikisha kwamba wewe hautekwi nyara, wewe haupotezwi, wewe hauawi.
Naam.
Lakini anapoamriwa na mahakama kuja kotini ili apee mahakama mwelekeo kuhusu hawa Wakenya watatu ambayo wamepotea, anakaidi uamuzi wa mahakama, anakataa kuja. Ni kiongozi gani huyu?
Okay.
Na alitoka wapi huyu kiongozi? Hakutoka mbinguni.
Naam.
Alitoka hapa miongoni mwetu. Sisi tutafanya nini kama raia wa kawaida? Sisi tutafanya nini kama raia wa kawaida kupitia bunge letu? Yapaswa tuwe na uwezo wa kusukuma jambo hili mpaka mwisho.
Kwa kudinda kufika mahakamani kwa vikao karibu 7 na uamuzi wake, au kuna mtu alikuwa anamshawishi kwamba usifanye hivyo?
Kuna mtu ambaye anamshawishi asifanye hivyo.
Okay.
Na jambo hili nimelijadili katika mjadala wa Kiingereza huko.
Naam.
Nilisema kwamba unapochukua kiapo mahakamani kusema kwamba utasema kweli, utasema kweli.
Okay.
Na mimi nimekuwa shahidi mara nyingi. Unapochukua kile kiapo utasema kweli. Gilbert Masengeli atapokuja kotini achukue kiapo atasema ukweli. Atatuambia nani aliyewateka nyara hawa jamaa, nani ambaye amewaficha.
Naam.
Na ikiwa bahati mbaya wameuawa, nani ambaye amewaua. Na akisema jambo kama hilo, kutakuwa na orodha kubwa ya watu wengi serikalini ambao watatajwa.
Naam. Okay.
Na itabidi pia wachukulie hatua za kisheria.
Naam.
Ndio sababu mimi nahofia kwamba kuna hao wengi ambao wanamsukuma asiende mamlakani.
All right.
Huenda yeye mwenyewe asijue lililofanyika. Lakini wale ambao wanajua jambo halisi lililofanyika hawataki aende mahakamani. Na tulipokuwa mahakamani juzi, judge alisema kwamba kunaye afisa mkuu wa polisi ambaye akuna jukumu la kuwalinda watu wakubwa kubwa, ambaye alimpigia mlinzi wa jaji akamuuliza jaji yuko wapi.
Naam. Okay.
Hebu nikuulize, wajua kwamba serikali haiwezi honga jaji, hawezi honga jaji, serikali hawezi honga jaji. Ikiwa serikali inatafuta jaji, inataka kumtisha ama inataka kumpembeleza huyo jaji awe na mwelekeo ambaye unaambatana na kesi yao.
Okay.
So ni jambo ambalo linaleta idara ya mahakama katika shida kubwa sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wanataka jambo hili liendelewe kufichwa? Kwa sababu wamefanya makosa makubwa.
Wakili, lakini huoni kana kwamba kuna kidogo kuna ukinzani hapa katika idara hizi mbili? Maanake katika upande wa kisheria jinsi ilivyo, wakili, ni kwamba judiciary ni kama wanatekeleza sheria.
Naam. Naam.
Upande wa idara ya polisi na wao wana enforce hii sheria. Sasa hapa hakutakuwa na mkanganyiko ya kwamba idara ya mahakama na idara ya polisi kuna Kana kwamba kuna mvutano kidogo.
Hakuna mvutano sababu Kenya ni demokrasia.
Naam.
Kenya ni nchi ambayo inaendelezwa kulingana na kisheria. Na ikiwa amri imetolewa na mahakama, imeelekezwa kwa rais, imeelekezwa kwa waziri, imeelekezwa kwa Inspector General wa polisi, lazima ifuatiliwe mpaka mwisho. Ukienda katika mataifa kama Amerika, hata tusiende mbali, tuende South Africa. Ikiwa amri imetolewa na mahakama, polisi hawana budi ila kuitekeleza. Ikiwa mahakama imesema Masengeli aje kotini, atuambie hawa watatu wako wapi na jukumu gani ambao serikali imetekeleza kuwatafuta ikiwa wamepotea, lazima aje.
Hawezi kutuma mwakilishi wake?
Hapana, lazima aje, lazima aje.
Okay.
Na ikiwa tutakuwa na serikali ambayo inazingatia sheria, haki za kibinadamu, ambayo itahudumu kulingana na misingi ya kidemokrasia inayotambulika katika ulimwengu mzima, ni lazima tuwe na viongozi ambao watakuwa na mwelekeo unaoambatana na kisheria.
Alright. Naam.
Wakipewa amri lazima waifuate. Huwezi kusema kwamba sisi ni polisi, hatuwezi fuata sheria.
Yeah, lazima ufuate sheria.
Polisi wenyewe wanahudumu kulingana na kisheria, wanashika watu kulingana na warrants ambazo zimepewa na koti.
Okay, very true. Sheria.
Wanaleta witnesses kotini kulingana na warrants zimepewa na koti. Ikiwa wawe wenyewe watasema kwamba hawezi fuatilia hizo warrants, hawezi heshimu summons, basi nani ataheshimu hizi summons?
Tunapomalizia malizia wakili, na ni kuache angalau uendelee na shughuli nyingine za kitaifa. So kesho tutarajie nini? Wakati ambapo Kesho kutwa nafikiri leo nilikuwa nimeconfuse kwamba leo ni Thursday, leo ni Wednesday.
Kesho kutwa, kesho kutwa.
Kesho kutwa tutarajie nini, wakili?
Jaji alisema kwamba kesho kutwa atatoa hukumu kwa Gilbert Masengeli.
Naam. Yeah.
Ni tarajio letu kwamba atatoa hukumu ambayo inaambatana na uzito wa makosa ambayo Gilbert Masengeli amefanya.
Okay.
Baada ya hapo tutaendelea kuwatafuta hao watatu, kwa sababu hiyo hukumu haitakuwa mwisho. Serikali bado iko na jukumu la kutuambia hao watatu wako wapi, ikiwa wako hai ama wameuawa.
Okay. Okay.
Serikali kuna jukumu wa kutuambia ni mbinu gani ambazo imetenga na imefuatilia kuwatafuta hao watatu. Ikiwa serikali haitatuambia, basi serikali yapaswa kufidia, na wale ambao wako na jukumu kubwa kuhusu hili jambo lazima wachukuliwe hatua za kisheria.
Okay.
Ikiwa jamaa wamepotea, ikiwa wameuawa, mpaka watu wafungwe.
Alright.
Ikiwa jamaa hawatapatikana, mpaka watu wafungwe, mpaka watu watimuliwe mamlakani.
Okay.
Haitakuwa kwamba kila wakati watu watapotea, watu watauawa na kuna ambaye anachukua jukumu.
Lazima watu wachukue jukumu.
Kila mtu mpaka achukue jukumu lake.
Kabla kumalizia na maoni yako au kuzungumza na Mkenya pale nje, tumepata nafasi ya kuweza kuwakilisha Afrika kwenye AUC. Wakili, maoni yako ni kwamba hii inakuja nyumbani, sio?
Baba Raila Amolo Odinga amefanya kazi nyingi kwa taifa la Kenya.
Okay.
Unajua mimi ni mtoto wa baba Raila Amolo Odinga.
Yeah.
Hata ijapokuwa nilitoka kule nikakuja huku, moyo wangu wote kila wakati ni moyo wa baba.
Yeah. Okay.
Na mimi namwombea baba baraka njema sana, afanikiwe katika ombi lake la kuwa kiongozi wa Afrika nzima.
Okay. Naam.
Ikiwa tutapewa hiyo afisi, basi Kenya itakuwa imetunzwa sana.
Okay.
Na tunaomba kwamba baba afanikiwe.
Alright. Wakili, zungumza na Mkenya tu ambaye amekusikiliza asubuhi ya leo, na wakati ambapo manake tunatazamia, wakili, umesema kwamba kwa mara nyingi haya yanatokea kwa sababu ya ushenzi wa Wakenya, lakini si ushenzi exactly, ni kwa sababu hakuna civic education, wakili, na ndio maana tunataka akili kama zako, wakili, angalau uzidi kuelimisha Wakenya kuhusiana na jinsi ambavyo watafanya maamuzi yao pia going forward.
So zungumza na Mkenya tu pale ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo, wakili.
Wakenya wenzangu, tuko katika wakati ambapo ni dhahiri ya kwamba serikali inasambaratika. Serikali haihudumu kulingana na msingi wa kikatiba na sheria. Serikali haiheshimu uamuzi wa mahakama. Serikali imewapoteza Wakenya wengi, imewadhulumu, imewaua. Ni jukumu letu kama Wakenya kuhakikisha kwamba tuko na serikali ambayo inazingatia mwelekeo ambao tuliipatia kuhudumu. Na jukumu hilo tuwaweza kulitekeleza sisi wenyewe, na pia tuweza kulitekeleza kupitia wale ambao tuliwachagua kama wabunge. Ni jambo la muhimu sana kuhakikisha kwamba tunawachagua wabunge walio na uwezo, walio na msukumo unaozingatia maslahi ya wananchi. Kwenda mbele lazima tuwe macho sana wakati huu na wakati ujao. Sababu tukitaka tuwe na serikali bora ni lazima tuweke serikali bora mamlakani.
Yeah. Alright. Asante sana wakili Nelson Havi, bila shaka the 49th President wa Law Society of Kenya. Napenda sana ilo gwanda wakili.
Ile gwanda la majenerali.
La majenerali, eh? Kwa hivyo tutakuita jenerali.
Sasa utapohitimu uwe jenerali kama mimi. Basi. Utapewa gwanda kama hili.
Sije wakasema una mpango wa kupindua serikali wakili.
Mimi sina mpango wa kupindua serikali sababu mimi niko serikalini, mimi ni mmoja wa serikali.
Alright. Kwa hivyo hilo ni gwanda tu la majenerali. Asante sana wakili Nelson Havi, tatafuta langu pia.
Sawa.
Asante, shukran na uzidi kuja wakili, Kiswahili kizuri pia jamani.
Asante.
Karibu sana wakili Nelson Havi.
Unajua, nilipomaliza form 4 mwaka wa 1995.
Naam.
Natumai nilikuwa mmoja tu pekee niliyekuwa na A kutoka mkoa wa Pwani nchini Kenya. So Kiswahili changu ni kizuri.
Kabisa kabisa, nimekubali wakili Nelson Havi.
Mwalimu wangu Mama Modoi alinifunza
vizuri Kiswahili kizuri.
Kiswahili Kizuri.
Nakubali.
Mama Modoi na Mama Nkube walinifundisha.
Unawakumbuka majina mpaka leo.
Yes.
Asante sana wakili Nelson Havi, we celebrate you na karibu tena wakili, tuzidi kuelimisha Wakenya mpaka ingie kabisa kwenye masikio.
Asante.
Tuko mbele pamoja wakili Nelson Havi, 49th President wa the Law Society of Kenya. Pleasure to have.